Zimetamatika uwanja wa Mkwakwani mkoani hapa ashapata.
Mtake engineer au nyinyi mshapata?
Macha Gift, tuambie mchezo ulikuwaje?
Ni mechi nzuri. Mwanzo ilionekana kama kulikuwa kuna kukamiana. Kipindi cha kwanza ukiangalia mechi tension ilikuwa iko juu sana. Faulu zilikuwa ziko nyingi sana. Kulikuwa kuna vita kubwa sana kwenye safu ya kiungo. Hakukuwa na mashambulizi na nafasi nyingi za wazi sana kwenye kipindi cha kwanza. Kwa maana kila timu ulikuwa unaona ilikuwa inajaribu kucontrol mchezo, inajaribu kujenga mashambulizi, lakini timu nyingine ilikuwa inajaribu kureact kwa haraka na kwenda kutuliza mashambulizi. Lakini kipindi cha pili unawapongeza Yanga namna ambavyo waliusoma mchezo, wakaweza kubadilika kwa haraka, wakaongeza nguvu kwenye kushambulia kwa sababu wao walikuwa wanafika mara nyingi kwenye zoni ya mpinzani, lakini kulikuwa kunakosekana ubunifu wa kutengeneza nafasi nyingi za wazi kwenye eneo la mwisho. So baada ya mabadiliko ambayo yamekwenda kufanyika, tukaona ile nguvu yao imeongezeka kwenye eneo la mbele. Wakatengeneza nafasi nyingi, wakawalazimisha Azam FC kufanya makosa mengi zaidi. Japokuwa kulikuwa kuna matumizi mazuri ya nafasi za mwanzo, kulikuwa kuna nafasi kama tatu hivi za wazi ambazo walizikosa. Ngushi alikosa nafasi, Max Nzengeli alikosa nafasi, lakini unaangalia namna ambavyo walikwenda kureact baadaye. Mwalimu alivyokuwa anazidi kusoma mchezo akaona kabisa kuna kitu ambacho Ngushi hana pale mbele, kuna ile aggressiveness ambayo inakosekana pale mbele, akamweka Mzize. Tunajua ni mchezaji ambaye yuko aggressive pamoja na Aziz Ki ambaye tunajua ni creative player, ni mchezaji ambaye ana ubunifu. Wakaenda kuongeza ubunifu kwenye eneo la mwisho, wakaenda kuwa wakatili zaidi kwenye eneo la mwisho, na tunaona amekwenda kupatikana magoli mawili. Aziz Ki alishamsoma golikipa Zuberi Foba kwamba sio mzuri. Tunaona namna ambavyo amechagua engo goli la kwanza, lakini unaona aggressiveness ya Mzize kwenda kupress imekwenda kuwaongezea goli la pili. Kwangu na nawapongeza sana.
Buyu ikafanyika sabu sasa, ikamtoa Faridi Musa ikamuingiza mguu wa Jane Kikelele Aziz Ki, akatoka kule, akatoka Ngushi, akaja akaingia huku bwana mdogo Mnyalu mwenzangu yule Mzize yule. Mambo akabadilika, nikaona mama yangu bwana, naona Profesa Nabi mwenye mpira wake duniani naona kama karudi. Kwa huyu naweza nikasema kwamba huyu ni Profesa Nabi namba 2. Unaona katoka mwenye upaa kaingia mwenye upaa. Sasa na hizi sasa yale mapigo bado tunayaendeleza. Kama ulikuwa unasema Mayele hayupo, sasa hivi tunakwenda na mwendo wa mikono juu, mwendo wa mateka yani. Kama ulikuwa unasema kwamba Profesa Nabi hayupo, kwamba sasa hivi tunarejeshea mwito kama huu hapa kwamba ametoka mwenye upaa kaingia mwenye upaa. Kwa hiyo sasa hii ngao ya jamii, naombeni muambie rais wa TFF anige ngao yangu mapema. Kwa hiyo huko mbele sioni wa kunizuia mimi. Maana haka katimu haka, maana nilikadundaga hapa chuma moja ya Msonda. Mwisho wa siku sasa nilikazika hapa kaburi la futi moja. Kwa hiyo siku leo nilikuwa nakuja kwenye matanga. Kwa hiyo haka nimeshakazika. Sasa anayekuja huko mbele chupili chupili sioni pa kwenda kutokea kwanza siku ya Jumapili. Fainali nimeshaingia na kidume kinachokiamini huaga kinatangulia sehemu ya husika. Kwa hiyo na mimi sasa natoka hapa niko kamili gado natangulia sehemu husika. Naangalia sasa mechi ya kesho baina ya Singida na hawa watoto wa Mudi. Ila mimi naye mtaka katika fainali hii ya siku ya Jumapili ni wale watoto wa Mudi, niende nije niwakande tena, nitawakanda kweli kweli. Nataka niwaulize zile chuma mbili za kwenye ligi kuu walinifungaje, mpaka namuimbia mpaka wimbo Simbilisi, nina mpenzi wangu mama we, nina mpenzi wa bwana, alafu nakuja kumwimbia wimbo mwingine, ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule mpendwa. Siku ya Jumapili akitia magutu hapa nikimkosa kosa bwana, tano zinamuhusu. Nilisema Faisali dirisha dogo likifunguliwa, kama bwana anacheza mpira huu kwa Azamu, niite Bobby Wisilia mbali Faisali. Yule mwenzie Bangala leo hajaonekana kabisa, akakimbia kule. Niliwaambia hawa wa uzalambalamba kwamba huu mpira mwenye mpira wake ni Yanga Africans, hawa wengine huyo Azamu ni mfunga madishi pamoja na kuuza Azam Cola, lakini akawa mbishi. Sasa na hii sasa ishaonekana kabisa kwamba nani mwenye mpira wake duniani na nani mfunga madishi na nani muuza Azamu. Kwa mwambieni Azamu, hatutaki wasindikizaji katika ngao hii. Mwambieni wachukue gari lake hilo hapo hilo, mwambieni aondoke. Dar es Salaam watu nasikia nani madishi yameyumba huko. Mwambieni aenda kawafungia kwenye viwambaza vya watu. Na dirisha hili dogo likifunguliwa, huyu Faisali yani msipomkuta yupo kwenye viwambaza vya watu anafunga madishi, sijui na yule Bangala yule alokimbia kwenye chuo cha Yanga ameenda kwa watoto wa Azamu hawa.
Siku mbili hizi msimemkuta na deli la juisi anauza. Sijui nimekaa pale. Nimekwambia wazungu nakwambia game is over. Namuomba Singida siku ya kesho ajitoe mapema, aniachie lile toto la Mudi. Nitakuja kulidunda, nitakuja kuligaragaza, nitalidunda, nitalipiga. Unaambia kitu cha msondo cha Aziz Ki iko. Unaona bana? Kitu cha Mzize iko. Kulikuwa kuna mayele humo ndani. Kulikuwa kuna mayele humo ndani. Kwa hiyo waambieni sasa hivi tunakwenda na mwendo wa mapiano. So anasema Yanga sisi tunasajili wacheza muziki. Kwa hiyo sasa hivi tunawaambia sasa, tunawarudishia sasa. Eko Tide. Sasa hivi watakuwa wanaburudika tu. Eko Tide. Kazamu unaambia baada ya mpira kuisha kamekamata magoti namna hii. Na mimi nikaona nina mpenzi wangu. Mwambieni hii show inahitaji wanaume sio wavulana. Refa kamaliza mpira, kapuliza kipenga huko ndani. Koti FF waambieni siku ya Jumapili wanigee kabisa kombe langu nitie kwenye gari niondoke. Na nimepishana na Engineer Hersi. Ananiambia siku ya Jumapili, yani huu uwanja tunakuja tunaujaza huu, alafu yule Simbilisi akija, na sijui litakuja sijui litakimbia sijui. Maana mwenzee anasikia chupu chupu akimbia kasindikizwa na madefender hapo, naambia mpaka ndani. Ni Simbilisi alikuwepo, wanaangalia show za Yanga. Kwa sasa waambieni kwamba kuna mtu mmoja hajaingia kule. Tena kama wawili au watatu. Kuna Kibabage hajaingia pamoja na nani yule? Alotoka kwao anagonga gonga kila kitu cha Simbilisi. Jonas Gerard Mkude, kwa nini hajaingia? Kwa hiyo yupo pale anawasoma Azamu washaguduliwa. Kwa hiyo anasema Mkude siku ya Jumapili. Yaani kipenga cha kuta anaanza. Kwa hiyo Mkude sasa ile picha inayotembea na trend kwenye mitandao akiwa amekamata kichwa cha Simbilisi, akiwa amekamata panga, anakigonga gonga kan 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 kan. Kwa siku ya Jumapili na ndo tutakapokuja kumgonga. Yaani yule aseme yeye mwenyewe, tukachezee juu ardhini ama tujifukie.
Utopolo, leo tumemwona Skudu Makudubela ametoka dakika 7 tu ameomba kutoka kutokana na majeraha ambayo aliyoweza kuyapata. Wengi wa mashabiki wa Yanga ni kama vile hawana imani na Skudu Makudubela, wanasema kwamba ni mzee, uzee wake unaweza unamfanya kuumia hovyo hovyo.
Ni watoe hofu. Unajua ukisikiliza mambo ya mitandao, unajua mpira kuna sometime unakukataa, sometime unakubali. Wazungu wanakuambia kuna sometime yes, kuna sometime no. Kwa hiyo mpira sometime unakukataa, kuna mechi na mechi. Hata Aziz Ki tunaonaga kuna mechi na mechi zinamkataa. Na wakati anatoka kule alikotoka, wakati anakuja Yanga tulijua kabisa msimu huu kiatu cha kwake cha dhahabu, lakini mwisho wa siku mpaka anakwenda kumaliza msimu hajabeba kiatu. Kwa hiyo sasa ni watoe hofu. Unajua majeraha sometime binadamu sisi. Binadamu sio chuma, hata chuma kinaoza bwana. Unaweza kuamka leo uko vizuri. Sio yeye tu, hata mimi mwenyewe. Kuna siku naamka niko vizuri, kuna siku nyingine naamka siko vizuri. Kwa hiyo siku ya leo mpira umemkataa. Kwa hiyo kuna mechi siku ya Jumapili, hata sipocheza, kwani ligi imeanza. Ligi tunaenda kuanza tarehe 15 kule Benjamin Mkapa dhidi ya KMC. Kwa hiyo ni watoe mashabiki, na ukimwona mtu anaongea hivyo, huyu unaweza ukakuta amevalishwa tu jezi ya Yanga, na kama amevaa gola nyumbani, huyu ni mtoto wa Mudi. Yanga iko imara, Yanga ina